Ushanielewa? Mabeki wakawa vizuri, wakaweza kwenda kuwin ile pass. Kwa hiyo unakuja kuangalia Side hawezi kubadilika. Na ndio maana ile mechi ikaja kuisha sare, kwa sababu jamaa walichokuja wakaona kama sisi hatuwezi kupata goli, basi sisi tukabe tusifungwe. Sare sisi na tunufaisha, tunaenda sehemu husika, na ndio wamenufaika hivyo.
Tuje tumwangalie Shadrack Isaka Boka, alionekana sana kuoverlap, lakini cross zake zimekuwa sio calculated.
Kwangu mimi Shadrack Boka nilishawahi kulizungumza na nitaendelea kulizungumza. Katika eneo la namba 3 bado Yanga hawajampata kama Joyce Lomalisa.
Mutambala.
Kwa nini nasema hivyo? Shadrack Boka ni mtu ambaye anaweza kukimbia, lakini sehemu ya mwisho si mtu wa kuangalia nani yupo wapi na nipige cross kwa wakati gani. Akishafika ni kulibutua. Kwa hiyo kwangu mimi bado hajaingia moyoni mwangu kwa vile anavyocheza. Ushanielewa? Kwa hiyo ni mmoja wapo pia ambaye kama angekopwa na matumizi mazuri ya cross, basi tungeweza kusema Yanga ungeweza kunufaika naye. Lakini sio mtu ambaye mzuri wa kuweza kupiga cross, na ndio maana cross nyingi alikuwa anapiga lakini zinapotea. Kwa hiyo kwangu mimi si mtu ambaye namwekea matumaini makubwa sana kwenye kikosi cha Yanga.
Duke Abuya alivyosajiliwa alikuwa ni mbadala wa Khalid Aucho, ila Khalid Aucho bado anaonesha kuwa tenki lake bado halijaisha sana. Duke Abuya, usajili wa Young Africans.
Ni usajili wa kimiemko. Usajili wa kimiemko kwa sababu gani? Unapokuja kumwangalia Khalid Aucho, kwangu mimi naita ni uti wa mgongo kwa upande wa Yanga. Yaani Khalid Aucho ataamua ile timu itembee vipi. Timu itembee kwa kasi, timu ipozeshe mpira. Kwa sababu gani? Ana akili ya kukaba, ana akili ya kupiga pasi, na kila pasi ambayo anaweza kuipiga Khalid Aucho inaenda sehemu husika. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa Duke Abuya kuja kumvalisha viatu vya Khalid Aucho ni bado labda Aucho aondoke. Lakini kwa sasa useme Duke Abuya umvalishe viatu vya Khalid Aucho ni sawa sawa unambebesha mzigo mzito wa Duke Abuya, kwa sababu bado ni bwana mdogo, mechi za kiushindani hajacheza. Tumekuja kumuona dhidi ya Singida. Ushanielewa? Tumemwona Duke Abuya sisi kwenye Singida ndo tukamwona kama anafaa, lakini sio kumvalisha viatu kama nani? Kama Khalid Aucho. Umeshaona? Na ndio maana angalia, nitakuchukulia mifano mifupi. Simba wamemsajili Okejepha, Simba wamemsajili Debora Fernandez, lakini hapo hapo katikati ya Simba kuna Mzamiru Yassin, kuna Fabrice Luamba Ngoma. Hawa watu ambao wamesajiliwa sasa hivi wanapata nafasi ya kuingia kidogo kidogo. Lakini unakuja kumuona Kagoma akiwa anacheza Kagoma, kuna mtu ambaye ni mkongwe ambaye ana uzoefu wa kucheza michuano mikubwa, Fabrice Luamba Ngoma akiwa kama kiongozi. Sasa ukiwa unategemea Duke Abuya acheze, ni lazima umweke Mudathir Yahya benchi ili acheze na nani? Double pivot na Aucho. Je, kiwango cha Duke Abuya na kiwango cha Mudathir Yahya basi, nani unaenda naye? Utaenda na Mudathir Yahya basi. Kwa hiyo Duke Abuya bado ataendelea kusubiri mpaka mmoja wapo atakapoumia ndio yeye apate namba. Lakini kwa kiwango chake bado ni mzigo mzito sana kumfananisha Duke Abuya na Khalid Aucho, ama kumpa namba ya Khalid Aucho akacheze Duke Abuya.
Young Africans walipata kona nyingi sana kwenye mchezo huu ile, kana kwamba Young Africans kwenye matumizi ya kona sio wazuri sana.
Ya, sio ule tu. Michuano hii ambayo inaanza, unakuja kuangalia Yanga Africa ndio timu katika grupu lao ni timu ambayo imetengeneza kona nyingi sana, kona isiyopungua 35 mpaka dakika hii, lakini hakuna hata goli moja ambalo limeweza kupatikana. Kwa hiyo katika masuala ya kona, Sead Ramovic alifanyia kazi hilo na hawezi kuweza kuwapanga wachezaji wake vizuri inapopigwa kona. Kwa hiyo ni kweli unachokisema, hawana matumizi vizuri ya upigaji wa kona. Ina maana kila kona inayopigwa timu pinzani itachukua mipira itaondoa.
Pengine Dube alivyokuwa Chamazi alikuwa anaenda kidogo juu, ila sasa hivi kwenda juu kumepungua hivi.
Alivyokuwa yuko Chamazi sijamuona Dube akiwa anafunga magoli mengi ya vichwa. Zaidi zaidi alikuwa anafunga ya mguu. Alafu unajua kuna performance kushuka. Prince Dube performance yake imeshuka. Yaani Prince Dube performance yake si imeshuka kuanzia Yanga. Prince Dube performance imeshuka tangia Azamu. Prince Dube alikuja akiwa kila mchezo anafunga. Ushanielewa? Baada ya kuja kupata majeraha, magoli ya Prince Dube yakapotea. Ushanielewa? Sasa shida ya viongozi wanasajili kimiemko. Sijui umeelewa? Yaani wanasajili kwa sababu huyu mtu alishafanya kitu fulani kwenye miaka ya nyuma, basi nimchukua atakuja kunipa kile kitu ambacho alishawahi kukifanya. Ushaona? Ukija kupiga hesabu Prince Dube mpaka anaondoka Azam, hana magoli ambayo ya msimu husika ulioisha, hana hata magoli 10. Sasa utamsajili mchezaji huyo ambaye unategemea anaenda kuongoza katika safu ya ushambuliaji, msimu umekamilika hana hata goli 10. Ni upotovu wa kutumia pesa vibaya.
Yanga wangepaswa kuangalia mshambuliaji ambaye anaweza kuja kuwapa kitu, lakini si Prince Dube. Na ndio maana hata hapo angalia mchezaji ambaye ametengenezewa nafasi nyingi ni Prince Dube, lakini mpaka leo muangalia na magoli mangapi? Ina maana ufanisi wake wa kutumia zile nafasi anazotengeneza umepotea. Kwa hiyo Yanga wamemsajili Prince Dube kwa kurupuka, na ndio maana mpaka leo hatumuoni. Kila tunapomwangalia tumemsajili kwa ajili ya magoli, lakini magoli yake hayatulizishi.
Pengine tu shift upande wa pili kwenye CAF Confederation, Simba Sport Club ambao walikuwa na mchezo wao dhidi ya Constantine na kushinda bao 2-0. Simba Sport Club kana kwamba wanatengeza timu ile wanapata matokeo.
Simba wanatengeneza timu, lakini pamoja na kutengeneza timu wanazidi kupata matokeo. Unajua ukiwa unaitengeneza timu lakini ukiwa unapata matokeo na matokeo ambayo yanaendelevu, basi inakujenga wewe kisaikolojia. Pamoja na kutengeneza timu, lakini matokeo endelevu kwangu mimi yananisababisha niende sehemu husika pale ambapo ninapopahitaji. Kwa maana gani? Ukija kuangalia katika wachezaji wa Simba ambao wanaingia ama kwenye kikosi ambacho anakiweka Fadlu Davids, utakuja kumuona mtu ambaye amedumu kwa muda mwingi ni Mohamed Hussein, Shomari Kapombe. Ushanielewa?
Mbili zile.
Ehe, pamoja na nani? Na Kibu Dennis. Lakini ukija kumwangalia Fabrice Luamba Ngoma ndo ana misimu miwili. Sijui umeelewa? Kamara ana msimu mmoja ndo huu hapa anaanza. Sijui umeelewa? Ukija kumwangalia Hamza ndio bwana mdogo ambaye amesajiliwa aje kumwangalia Karabu na Karabu Shamo pamoja na Hamza, nani wakuja kuchukua namba, kwa sababu Chemaloni tayari alishajipambanulia mimi na namba yangu. Ushaona? Lakini unakuja kumuona Hamza anaingia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye kikosi. Huyu Chemaloni msimu wake wa pili. Mtaje Charles Ahoua, Leonel Ateba, hao akina Awesu Awesu wote wameingia katika dirisha kubwa. Kwa hiyo timu inatengenezwa, lakini kila mchezaji alokuwepo kwenye kikosi cha Simba, Fadlu Davids kampa namba.
Kamwamini.
Yani kila mchezaji ukimtaja Kijili amecheza, ukimtaja Awesu Awesu amecheza, ukija kumtaja yule Valentino Mashaka amecheza, Omari Omari amecheza. Hii ni nini? Hii ni kwamba tunatengeneza timu, lakini wakati tukiwa tunaitengeneza timu basi tupate mchezaji ambaye atakuwepo na uwiano sawa na mwenzake. Ushaona? Na ndio maana kwa awali tulikuwa tunamuona Debora Fernandez anaanza. Ushaona? Lakini baadaye kuonekana kama ana drop, Yusufu Kagoma akaja kuchukua namba. Fabrice Luamba Ngoma hakuwa wakati wanaanza hakuwa na msimu mzuri. Hakuwa na mwanzo mzuri. Lakini kwa sasa hivi tunamuona Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma. Kwa maana gani? Tayari sasa mwalimu anaanza kupata saikolojia ya mchezaji mmoja mmoja. Anaanza kupata IQ ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa maana nikimkosa Kagoma, Debora atacheza eneo hili. Nikimkosa Ngoma, nitakuja kumweka Okejepha, nitakuja kumweka Mzamiru Yassin. Unanielewa? Na hichi ndio kinachonufaisha Simba. Na ukija kuangalia katika michuano hii ya shirikisho, kwa mimi tangia nianze kuifuatilizia Simba, kwa mimi ukija kuangalia mechi ya shirikisho, Simba wamecheza mechi 8. Ile na Al Hilal Tripoli ambayo ni nje na ndani, ushanielewa, pamoja na hizi za group stage. Fadlu ndo kocha pekee ambaye amenufaika katika michezo hiyo 8. Amekosa kufunga goli mchezo mmoja tu dhidi ya Al Hilal Tripoli, lakini katika michezo yote Fadlu Davids ameenda amepata magoli. Ushanielewa? Kwa hiyo ina maana gani? Inakutengenezea taswira hata kwenye robo finali ambayo inaenda kuanziwa kule, kuna uwezekano Simba wa kupata goli. Ushanielewa? Kwa sababu gani? Ukija kuangalia katika hatua ya makundi, Fadlu ameenda Tunisia amepata goli. Ameenda Algeria amepata goli. Ameenda Angola amepata goli. Ni michezo mitatu na wastani wa kupata goli moja moja. Lakini hapa Benjamin Mkapa unamuona mwendelezo wa ule kwa Mkapa hatoki mtu. Fadlu anafanyaje? Anazidi kuuendeleza. Amepata magoli mawili dhidi ya Faksieni, amepata magoli mawili dhidi ya Constantine, amepata goli moja dhidi ya nani? Dhidi ya Bravo. Kwa hiyo ni kocha ambaye tangia aingie katika klabu ya Simba ana mwendelezo mzuri. Ushanielewa? Kwa hiyo hii ni moja wapo ambayo ya kuja kuwaona Simba ile lengo lao sasa la kwenda nusu fainali linafika. Linafika kwa nini? Kila mchezaji anacheza vile kocha ambavyo anataka. Yaani kila mchezaji yale majukumu ambayo anapewa anafanyia kazi. Na ndio maana unakuja kuwaona unasema Charles Ahoua wanasema fiziko yake ni ndogo, lakini ukija kumwangalia katika matukio, kwa sababu kuna muda mwingine mpira kuna nguvu lakini kuna akili. Ukija kuangalia umbile la Charles Ahoua kwenye nguvu hayupo, lakini akili yake ni kubwa sana kwenye mpira. Simba wamesajili dirisha dogo Elie Mpanzu.
Impact yake kwenye timu ni vipi? Ndio kile ambacho tumekuja kukiona jana. Timu inazuia katika mid block, nani wa kufungua? Unakuja kumuona Elie Mpanzu anafanya ile kazi ya kufanyaje? Ya kufungua. Ni mtu ambaye akiwa na mpira anaonyesha sehemu ya kupeleka mpira, anaonyesha jinsi gani ambavyo anaupenda mpira, kwa sababu inasemekana hivi, katika usahihi mzuri wa mpira, yule aliyokuwa na mpira, wewe usiokuwa na mpira mtengenezee mwenzako njia aweze kukugaia mpira. Yaani itengeneze nafasi yao ya kupewa mpira. Angalia goli la kwanza ambalo linapatikana. Pasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Elie Mpanzu anakuja anaomba ule mpira. Wakati anauomba ule mpira, nyuma yake kuna Kibu Dennis. Analipa tena goli lake mgongo, anakuja kumpasia pasi Kibu Dennis tena, ambao pasi ya kisigino. Anatoa pasi nzuri, Kibu Dennis analiangalia goli, anapiga inakopo goli. Sasa ukija ukiwa na mchezaji design kama Elie Mpanzu, lakini ukiwa na mchezaji ambaye kama Kibu Dennis, kuna kitu kikubwa ambacho utakuja kukipata kwa kutokana na nini? Kila mchezaji anacheza kwa vile ambavyo alivyoelekezwa na mwalimu. Tunakuja kumwangalia Mohamed Hussein Tshabalala, unakuja kumwangalia Shomari Kapombe. Kwa miaka ya nyuma Mohamed Hussein pamoja na Tshabalala, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe, ilisemekana umri wao umekwenda.
Wazee.
Yeah. Lakini ilitokana na nini? Ilitokana na viongozi wetu ama viongozi wa Simba kuhama katika mfumo wao mama kwenda katika mfumo ambao haujazoeleka, kwa sababu tunasema kila klabu ina mfumo wake. Simba tulishazoea wanacheza total football. Simba walienda kumchukua kocha ambaye hana total football, ana direct football ambaye ni Robertinho.
Robertinho.
Na ndio maana utakuja kuona katika mifumo ile mchezaji ambao alikuwa anawini ni Saido Ntibazonkiza pamoja na Kibu.
Objective.
Ushaona? Lakini amekuja kocha ambaye falsafa yake ni total football. Kama timu itabaki kuwa nyuma, msiwe na pressure, pigeni pasi fupi fupi mkiwa mnawafuata. Ndio kile kimetokea. Wamekuwepo compact, Simba bado wakawa wanawabembeleza. Napigwa pasi naenda, napigwa pasi vizuri mpaka mwisho wa siku jamvi limekuja kukaa sawa, limechanika, watu wamekuja kupata matokeo. Haya yote haji kwa bahati mbaya. Haya yote yanakuja kutokana na nini? Na kocha. Yaani kocha kuna kitu ambacho anacho. Kwa hiyo yote kwa yote, viongozi walisikia kelele za wana Simba, viongozi walisikia kelele za wanachama wa Simba, viongozi walisikia mashabiki wa Simba, na hichi ndio wamekuja kukifanya msimu huu. Wamepunguza baadhi ya wachezaji. Ukija kumuona Jimmy Utosi Bareke hayupo, Clatous Chota Chama ambaye kwetu sisi ndani ya miaka mitano alikopo ndo anaimbwa, role model wa Simba hayupo, lakini unakuja kuangalia baadhi ya wachezaji wengine hawapo kama wakina Saido Ntibazonkiza wameenda kuchukua damu changa.
Role model
Unakuja kumwangalia huyu Charles Ahoua anatoka Azerbaijan kule Velocosti, MVP anakuja hapa. Si kwa bahati mbaya, kile ambacho amekionyesha kule amekuja kukionyesha akiwa na Simba. Ukija kuangalia kwenye ligi ya ndani mpaka kombe la shirikisho, ina maana namba zake zinamsababisha yeye kuwa MVP kule alipotoka. Lakini angalia mtu ambaye alipita akawa amepotea, anatokea Madini anaenda Azamu ambaye ni Awesu Awesu. Azamu anamtoa anampeleka KMC. Angalia baada ya kuja Simba, unaona Fadlu kuna kitu gani amemuongezea Awesu Awesu. Ukija kumwangalia ukimkosa Charles Ahoua akicheza Awesu unasema hakuna shaka. Kwa hiyo ni si mbaya viongozi kusikiliza maoni ya mashabiki, si mbaya viongozi kusikiliza maoni ya wanachama, kwa sababu mwisho wa siku hawa wanachama ndo wanakata tiketi ya kuingia Benjamin Mkapa. Hawa wanachama ndo leo ambao katika hilo deni wanashiriki kwenda kulipa. Ina maana wana thamani kubwa sana katika brandi ya Simba. Hawa wanachama ndo wananunua jezi. Kwa hiyo sio mbaya pia kuwasikiliza maoni yao. Na kweli wamekaa chini viongozi, wamewasikiliza Simba. Leo ndo hichi ambacho tunakuja kukiona.
wanavuna.
Kwenye klabu bingwa kuongoza kundi dhidi ya Al Ahly, leo anakuja kuongoza kundi kwenye kombe la shirikisho. Pointi ndo zile zile, lakini katika uwiano wa magoli unakuja kuona uwiano huu wa magoli uko juu kuliko kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo Simba bado watakuwa na mwendelezo mzuri kwa kupitia Fadlu, na kitu cha kujipongeza ni kuweza kukaa naye. Angalia sasa kocha ambaye ana akili. Dirisha dogo amehitaji mchezaji mmoja tu.
Watu wakashangaa sana.
Mmoja tu. Kwa baadhi ya watu hawakuweza kuelewa kwa nini Simba amesajili mchezaji mmoja, lakini kocha akasema kwa hawa niliokuwepo nao mimi wananitosha. Dirisha kubwa ndo nitahitaji majina yangu mimi, nitakuja kufanya sajili mimi kwa wale ambao nitawaona hawanifai. Leo tuna Elie Mpanzu mmoja ambaye amesajiliwa dirisha dogo. Chukua sasa msimu anamaliza.
Hii timu tayari kuna baadhi ya wachezaji sasa wanakopo washatambua saikolojia ya mwalimu kwa 100%. Yaani washamtambua mwalimu anahitaji nini kwa 100%. Ukija kufanya maingizo mapya ama maingizo mengine unatarajia nini? Ni Simba ambayo itakuja kucompete katika michuano ya CAF back to back. Yani back to back. Kwa hiyo ni Simba ambayo unakuja kuiona inakuja kucompete zaidi kwenye michuano ya CAF kwa mwendelezo wa nani? Kwa mwendelezo wa Fadlu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni viongozi wa Simba kumsikiliza mwalimu anahitaji nini na waendane sawa. Wakiwa wanaenda hivyo basi watafika yale malengo ambayo wanahitaji.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.